Ni kipindi cha usajili, ni kipindi cha tetesi za usajili. Tunakuja kuzungumzia sehemu ambazo zina mapungufu kwenye kila timu ya Tanzania ikiwemo timu zetu kubwa mbili, nikimaanisha Simba na Yanga. Leo ninaye nipo na Dosa, nimemtembelea hapa maeneo ya nyumbani kwake, maeneo ya kujidai kwenye 18 zake. Kumekuwa kuna tetesi nyingi kuhusiana na madili mbalimbali ikiwemo kama Feisal kwenda Yanga, wengine wanasema kwenda Simba, wengine wanasema kocha mpya wa Yanga la Mokwena, mwingine Julia wa kutokea Mfaransa, kutokea pale ASEC Mimosas, mwingine hajajulikana baada ya Miloud Hamdi kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kujiunga na timu ya Egypt Ismailia. Mambo yako vipi? Nipo na Dosa, mzee wa zandani kabisa, mzee wa majasusi, najua kashachimbua sana huko ndani, aje kutupasha habari ni nani atakuja kuwa hivyo. Lakini kubwa, taarifa kubwa mzito zaidi, Ibenge yupo ndani ya kikosi cha Azam FC na ni mtabibu, akiwemo Feisal atabakishwa au vipi? Swali kubwa watu wanajiuliza, Yanga atapata matokeo mbele ya Azam? Maana mechi yake imekuwa ngumu zaidi kuliko ya Simba na Yanga, nikizungumzia dabi ya Kariakoo. Nisimalize maneno sana, nimkaribishe Dosa. Dosa, mambo vipi? Kwema?
Mambo poa.
Wamekumisi wana Bipo
Hatari sana.
kuzungumzia namna gani Simba inaenda kujipanga. Sio Yanga. Wameniambia Simba namna gani inavyoenda kujipanga. Wameniambia Bipo, mwambie Dosa tunataka tujue timu yetu vipi. Sasa nashindwa kuelewa kwa taarifa za ndani.
Kwa taarifa za ndani, wana Simba wasio na pressure.
Sio
Wasio na pressure.
kwamba ubingwa wao msimu unaofuata.
Kwa taarifa za ndani, wana Simba wasio na pressure.
Wasio na pressure.
Na kuhakikishia wana Bipo. Na kuhakikishia Sony TV. Simba ameumizwa na Yanga.
Simba wameumizwa kweli kweli.
Simba ameumizwa na zile paredi. Lakini Simba amejeruhiwa vikali.
Sio mchezo.
Kwa taarifa nilizonazo. Nacheka hapo.
Sio mchezo hapo kaka. Naona Bipo nataka kufurahi kusikia hivyo.
Waambie wasio na shaka. Sisi hapa tuzungumzii timu, hatuzungumzii mtu, tunazungumzia football.
Okay. Nazungumzia football.
Kuna mtu anazungumzia mtu. Kuna mtu anazungumzia timu, lakini sisi tunazungumzia football.
Okay.
Football ni kila kitu kinachohisia.
Okay. Kinachohisi.
Hisia. Football inahitaji sana hisia.
Ndio.
Football inahitaji sana uvumilivu. Lakini football wenyewe wazungu nakwambia be fair, be positive. Hiyo ndo football sasa.
Sio mchezo. Kuna watu wamebadilisha ndege Dosa. Wanataka kuona matumaini. Ni kweli watu wakuja kuishuhudia Simba Day namna inavyofanya vizuri Simba na kutambulisha wachezaji strong, ikiwemo ndugu yako Mr. Kenny.
Na mimi pia nikutoe kwa mashaka. Mungu akijalia nitakuwepo kwenye Simba Day. Kwa taarifa nilizonazo.
Kwa taarifa ulizonazo.
Hatari.
Ile namba 6 ya ngoma ile nasikia ishapata mlisi.
Hatari, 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 hatari. Na hii ndio ligi ya kwa tunahitaji iwe. Yaani ligi ile iwe bora, lazima Yanga uwe bora, lazima Simba uwe bora.
Azam wa bora.
Azam uwe bora. Hapo kwenye Azam hapo. Na mimi nakwambia moja ya msimu ambao utakuwa mgumu for sure kabisa. Msimu ujao kwa Yanga utakuwa ni mgumu sana. Ili chukua.
Ndio.
Ili chukua. Moja, Yanga ameshatengeneza ukubwa kwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Kwa watapigwa vita sana.
Yanga akachukua ubingwa mara ubingwa mitano mfululizo hii. Nikimaanisha Muungano, Taifa nini, Toyota Cup, NBC, CRDB pamoja na nini na Ngao.
Unganisha na pale. Sio mchezo.
Lakini haya yote hayakuwaumiza wana Simba.
Ndio.
Wana Simba kwa taarifa nilizokuwa nazo wameumia zaidi ile paredi kukaa pale.
Zaidi ya masaa mawili.
Wameumia sana. Na kitendo ambacho kimewaumiza zaidi ni kitendo cha afisa habari kuchukua jagi kulinyanyua. Kwa mbele ndo kombe lenu. Yaani baada ya pale tu tajiri akapiga simu huku Bongo.
Simu. Naomba ndashuka.
Nashuka. Tajiri kaja kuja.
Amekuja.
Kila kitu sawa.
Sasa hivi kelele zote kimya.
Unawasikia tena mashabiki wa Simba wakileta kelele?
Hamna mangungu, hamna nani atoka.
Unawasikia?
Watu kimya.
Lakini mmoja wa usajili bora niliousikia kutoka kwa watu wa Simba ni eneo ambalo Donald nani Fabrice Mwamba Ngoma ametoka wewe mbadala wake.
Namba 6 hiyo.
Hey.
Hiyo itakuwa hatari hiyo.
Vibaya mno.
Wanakwambia ni tumecheza mpira mbovu mbovu, wachezaji hawajisikii. Unakula goli mbili afu
Nakwambiaje? Hiyo namba 6 inakuja kuchukua nafasi ya Ngoma hatari. Alafu tajiri kamwambia Chazi au abaki. Umefunga goli 16 msimu ujao tunataka goli 26.
Sio mchezo. Kutoka kuna vita pale katikati.
Sio mchezo babu. Watu wamefyeka Ateba, watu wamefyeka yule jamaa wamefyeka.
Tekalawa.
Na watu wanahangaika kumtoa Zimbwe. Anakuja namba 3 ya boli.
No. Watu wanatafuta sababu, Zimbwe bwana tupishe.
Zimbwe tayari 10 la mwisho lile. 10 la mwisho. Wewe unafikiri Simba amejisikia vizuri? Mechi 5 mfululizo.
Anafungwa yeye tu. Apati hata sare.
Unampa ubingwa wa 4 mfululizo.
Tena wewe huo mwisho kampa yeye.
Wewe mwenyewe Simba. Mimi nilishai kuzungumza sana na wewe nikakwambia hivi, nchi hii, ligi hii wa kumpa ubingwa Yanga ni Simba.
Ndio.
Yaani niambie ligi imemalizika nani kampa ubingwa Yanga?
Simba.
Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe.
Simba baada ya kujua Dosa akasema sisi ndio tumempa Simba Yanga ubingwa, tunaingia sokoni.
Tukamfurahishe sasa. Dosa Traore ile sio tu.
Braza, mimi nakuhakikishia kuna namba 9 inakuja ndani ya Simba.
Katili vibaya mno.
Kuna namba 8 inakuja ndani ya Simba. Na kuna namba 6 ndani ya Simba. Na kule kwenye namba 2 kashaletewa mtu Kapombe.
Beki. Na sasa hivi washasema watangazi Simba Day, watu ndo wanakuja kuwaona.
Kwanza picha linaanza kwa golikipa wa mzawa wa ndani. Kuna golikipa mmoja anadaka JKT. Anadaka mpaka radio. Unampata yule golikipa?
Nampata yule.
JKT, yule Mzanzibari kama sikosei.
Mzanzibari yule. Zumo.
Anaitwa Zumo, anaenda kucheza pale. Watu wamwambia Chazi Abeli umekaa hapo hujacheza hata mechi moja. Toka nenda zako Singida, lete wa JKT.
Kida. Wewe unamtaka huyu, nenda mpelekee. Watu washindana matawi kwa matawi sasa hivi.
Hatari. Lakini vita ya ubingwa msimu ujao kwa Yanga itakuwa ni ngumu.
Sio mchezo.
Kwa sababu usajili wa Simba unaofanywa, lakini pia usajili wa Azam.
Ndio.
Simba naona vizuri, usajili wa Azam.
Ibenge anataka watu.
Ibenge na sio anataka watu, wanakuja na watu.
Hivi watu watatoboa kweli?
Na mimi nikwambie ili jambo ambalo wewe hulijui. Ibenge ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Ibenge?
Ni shabiki wa Simba Sport Club. Na ndio maana Ibenge hata akiwa na timu mbovu namna gani, akienda kucheza na Yanga, Yanga na struggle kumfunga Ibenge. Naenda katafute mechi zote za nyuma ambazo Yanga kacheza na nani? Kacheza na opponent wake afu kocha akawa nani?
Ibenge.
Ibenge. Kaangalia alivyo struggle.
Kama sio 4 3.
Itokee labda kwamba Ibenge ameshafuzu na Yanga anahitaji.
Ndo anamuonea. Anamuonea huruma.
Si unaona vizuri?
Ndio.
Lakini mechi nyingi ambazo Ibenge anaifundisha timu alafu inaenda kucheza na Yanga, hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa Yanga.
Ushindi wake unakuwa sana.
Anakuja Azam. Azam mwenyewe kabisa hakuna mtu ambaye hajui.
Kuna kamiko.
Azam na Simba ni ba mkubwa kwa ba mdogo.
Wanasalimiana hivi.
Kwa hiyo wakati Azam wamemtangaza Ibenge jana, taarifa zangu za kijasusi, viongozi wa Simba wameshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwamba ubingwa unaenda kuwa mwepesi.
Kwa sababu anaamini kwa Azam Yanga shapoteza pointi 6.
Anaamini?
Watu wa Simba wanaamini Yanga kwa Azam kashapoteza pointi 6, pointi 4 kashapoteza.
Ndio. Mbele ya Ibenge.
Kwa hiyo sasa hivi Simba anachojipanga ni kuhakikisha yeye mwenyewe na kwenda kumfungaje Yanga. Simba naona vizuri?
Ndio.
Yeye mwenyewe anaenda kumfungaje Yanga. Msimu uliopita Azam alifanya kazi yake vizuri kwa Yanga.
Ndio.
Lakini shida ilikuwa ni kwa Simba. Azam alimfunga Yanga mechi moja, si ndio?
Ndio.
Mechi ya pili nafikiri kama Yanga naye alishinda.
Yanga alishinda.
Si ndio? Kwa hiyo Azam lengo lake kubwa kwanza ni kumfunga Young Africans.
Wamegawana pointi. Ndio.
Akiamini huu ni mpinzani wetu kutoka kwa Simba Sport Club.
Ndio.
Lakini sasa Simba ambaye yeye ndo mpinzani wake mkubwa Yanga, naye ameshindwa kuchukua hata alama moja kwa Yanga.
Sio mchezo hapo.
Sio, umeona vizuri? Na ndio maana ukiangalia msimu huu uliomalizika, timu ambayo imemnyima Yanga ubingwa, imemnyima Simba ubingwa ni Yanga.
Imeamua mechi ya mwisho.
Sio, umeona vizuri?
Ndio.
Simba msimu uliopita akapoteza mechi hizi mbili, tena 2-1. Sababu mechi ya kwanza kafungwa na Yanga, mechi ya pili kafungwa na Yanga.
Ndio.
Msimu uliomalizika huu Yanga kapoteza mechi mbili.
Ndio.
Kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora. Nani kafungwa mechi nyingi?
Yanga.
Simba, unaona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Simba kama angejipapatua, angepata hata sare kutoka kwa Yanga, basi ubingwa ungekuwa mgumu zaidi siku ya mwisho.
Okay. Watu wangekuwa wanapiga basi.
Simba, unaona vizuri? Lakini sasa anaenda uwanjani dhidi ya Yanga, anaamini ili nichukue ubingwa naye lazima afanyaje? Ashinde. Ndio maana ubingwa kwa Simba ukawa ni mgumu zaidi msimu huu.
Ndio.
Ila msimu ujao mimi ninachokiona, favorite kubwa Simba ameipata baada ya Azam kumtangaza Ibenge kuwa kocha mkuu.
Ndio.
Sio, unaona vizuri? Favorite kubwa Simba ameipata baada ya kuwa Simba kufanyaje? Azam kumtangaza nani? Ibenge. Sababu wao wanaamini Ibenge ni mpinzani mkubwa wa Young Africans.
Ndio.
Si umeona vizuri? Unaona mimi kitendo cha yeye kuja kuifundisha Azam ni faraja kabisa kwao. Kwa hiyo ninachokiona msimu ujao wa ligi utakuwa ni mgumu sana kwa Young Africans.
Ndio.
Kwa Simba akijipanga vizuri kama wachezaji wake niliowasikia na waleta na wanakuja kufiti moja kwa moja, basi mimi naiona Simba ikiwa nafasi ya kwanza kutetea ubingwa msimu ujao.
Ikiwa inatetea ubingwa sio Yanga tena.
Simba.
Simba ndo anatetea ubingwa.
Kwa sababu ubingwa wetu una scenario mbili.
Ndio.
Moja ni kupeana zamu kwa hivi vilabu vikubwa viwili. Ila usisahau.
Ndio.
Lakini pili, atake kuwa na kikosi bora ndio atakayechukua ubingwa. Na ndio maana wakati ule Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga kuwa na kikosi bora sana.
Ndio.
Kama unakumbuka Yanga ilikuwa kina Jeni nani Balama Mapinduzi, Dismas Nchimbi, kina Juma Nyonso wale marehemu, Mungu amsaidie huko alipo, na kina nani, kina Deus Kaseke, lakini Yanga haikufungwa na nani? Na Simba. Unaona vizuri? Kwa hiyo msimu huu naiona kabisa kama Simba wachezaji ambao niliwasikia wanakuja ndani ya Simba, mbingwa utakuwa mgumu sana kwa Yanga.
Utakuwa mgumu sana.
Sana.
Na Aucho anabaki. Watu wamemwambia uondoki unabaki.
Aucho.
Analetewa viungo vijana pale Simba.
Pale Yanga pale Simba.
Pale Simba wanakuja viungo vijana.
Waje kumpa competition, kuja kushindana naye. Ndio mambo yatakavyokuwa bora kwa sababu Aucho ametawala mpira.
Ndio.
Simba imeshafanya rotation ya viungo zaidi ya 7. Wote kuja kumkabili Khalid Aucho na wote wamekwama.
Kanapigwa hivi.
Kumbuka walikuwepo kina Kanuti, kumbuka walikuwepo kina nani hawa? Bwalia, yani walikuwepo wengi, kina Chama wenyewe. Si mnaelewa? Kina Miquissone, lakini wote walifanyaje?
Walikwama. Kwa mwamba kutoka Uganda.
Kwa hiyo sasa hao niliowasikia kuja kuchukua nafasi ya Donald nani Fabrice Mwamba Ngoma, hiyo inakuwa ni hatari.
Inakuwa ni hatari.
Hatari kubwa. Na ili bipo save hii. Utakuja kunikumbuka.
Ndio.
Utakuja kunikumbuka. Mechi inaanza lini? Mechi inaanza, tuna ngao hapa.
Ndio.
Tuna ngao hapa.
Tuna ngao hapa.
Na safari nilichokisikia za ndani. Simba wachezaji wao watu wapigia promo kama msimu uliopita. Wamegundua promo pia zinasababisha watu wakacheze nao wachezaji wao.
Kwamba huyo ni hatari, anaruka na goli, watu wanaogopa.
Promo.
Kikasi si kasi
SGR, watu wanaingia Kinole huko kwa wazee Morogoro. Morogoro kuna sehemu moja ndio kwa Kinole. Watu wakiingia huko shughuli imeisha.
Wanajua nyinyi mnafanya matangazo.
Mfano kuna mchezaji mmoja alikuja kwa kasi. Hata mimi nilimwimba sana Deborah Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Lakini kuna mtu akamwingia Kinole hapo kwa wazee Morogoro hiyo.
Kapigwa stop hapo akamwambia Dosto zungumza tena.
Yupo sasa hivi Mavambo.
Namba yenyewe kwa tabu kwa Fadu.
Lakini msimu ujao ligi itakuwa bora sana. Technical staff ya Azam imejiimarisha kwa kiasi kikubwa. Pengine kitu ambacho Azam wanahitajika kukifanya sasa hivi ni kucheza nje ya uwanja.
Kucheza Ah, okay.
nje ya uwanja. Sio unaelewa nikisema hivyo? Unajua Azam haijaikuwa na wachezaji wabovu.
Kweli kabisa.
Wote wakina Jibril Sila, kina Faisal Salumu, kina James Akamiko, kina Yani Kibangala, kina Isandala, unajua hao? Wale wote wachezaji kwa wanastahili kuwapa Azam FC ubingwa.
Mchezo na anakaba yule Akamiko yule.
Si unakumbuka ile? Lakini kwa sababu shida ilikuwa ya Azam, walikuwa wanashindwa kucheza nje ya uwanja. Lakini safari hii naiona kabisa Azam inakuja kufanya mapinduzi kwenye hii ligi.
Ah, unaona mapinduzi.
Safari hii kuna timu moja kubwa ya nchi hii itatafuta namna kwenda kucheza CAF Champions League msimu ujao.
Ndio.
Upo?
Ipo.
Upo vizuri?
Tuko vizuri.
Kaa kwa kutulia. Mambo yanakuja.
Mambo yanakuja. Bwana Dosa, hapo hapo pia mashabiki wa Bipo pamoja na Sony walikuwa wanahitaji kujua kuhusu mchezaji huyu Faisal Salum anaimbwa sana. Na wewe mara ya mwisho ulisema kwamba yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa hawajajua, watu wanakuwa na taabaki taabaki, wanashindwa kuelewa. Nataka uambie umma na sasa hivi uko live sehemu mbalimbali ikiwemo kwa kupitia TikTok na mitandao ya Bipo pamoja na Sony. Hii iko vipi kuhusu kwa Faisal Salum kuelekea Yanga au Simba? Hili liko vipi?
Umemzungumza mchezaji mkubwa sana kwenye nchi yetu. Moja ya mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote Tanzania. Timu yoyote Afrika. Faisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest.
Mwamba kabisa.
Sitomzungumza sana lakini namaliza tu kusema Faisal Salum ni green and yellow.
Unasema?
Sitozungumza sana. Na ili niwaambie kabisa watu wa Simba. Msiwe na matumaini na Faisal.
Unasema?
Nawaambia kabisa watu wa Simba. Wasiwe na matumaini na Faisal. Next season Faisal Salum ni green and yellow. Yaani hesabu zake ni ndogo kuliko kumfanyia hesabu Stephane Aziz Ki.
Kuliko?
Furahi hapo. Nimekutaja mchezaji aliofeli.
Mchezaji na watu wanataka kusikia
kwamba
Aziz Ki atakuwa na nafasi kweli ndani ya Yanga akirudi Faisal.
ndani ya Yanga msimu ujao Hapa kuna Ikua. Hapa kuna Faisal Salum, Clatous Chota Chama, Azizi benchi.
Wanakuambia huyo huyo Clatous Chota Chama alivyoondoka Aziz Ki, lakini bado akawa anasugua benchi vile vile.
Braza, mpira una mbadala. Mpira una hesabu. Mwalimu Hamdu alikuwa anamtumia Chama kwa hesabu. Na nenda kaangalia mechi za mwisho ambazo Aziz Ki ameondoka, ni mchezaji gani aliyoperform zaidi? Utapata wachezaji watatu wa Yanga. Utamkuta Clement Mzize, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua.
Ndio.
Wewe unasemaje apate nafasi? Unajua shida? Watu wengi wamechelewa kuangalia mpira. Wakati mimi naangalia World Cup 2002, Japan na Korea hiyo.
Ndio.
Japani Watoto wengi hawakuwepo hapa.
na Korea.
Kuna mchezaji mmoja wa Brazil ni hatari, alikuwa anaitwa Denilson.
Tupe historia, tupe historia.
Anaitwa nani? Denilson. Bonge moja la mchezaji. Lakini kocha Scolari ilikuwa anamwambia dakika 5, dakika 10 ingia. Na akienda kuingia mule ndani anakuwa ni game changer. Mambo yote yanabadilika, Brazil inashinda. Na hili ndio mwalimu wa Yanga alivyokuwa anamtumia Clatous Chota Chama. Nenda kaangalia mechi ya juzi ya Simba na Yanga alivyoingia Chama. Nini amefanya? Au ameona Chama wakati anataka kuifunga Simba akafanya kama vile akawasamee. Sababu Chama aliamua kuwasamee wana Simba. Lakini hakuwa na namna ya kuadhibu wana Simba, akasema nyinyi ndio mmenipa jina ndani ya Tanzania. Nyinyi ndio mmenipa maisha ndani ya nini ya Tanzania. Ngojeni hapa niwasamee nirudishe pasi nyuma.
Lakini bilevo zilikuwa nyingi.
Sio mchezo.
Mzee wako anakuambia kama sio 8 ngapi tumuone.
Mimi simuoni Stephane Aziz Ki msimu ujao kuja kupata nafasi ndani ya Young Africans. Labda itokee tu kwa sababu yeye ni fulani ndio atacheza. MVP kutoka ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast amekuja hapa.
MVP
MVP.
Sio mchezo.
Hatari.
Sio Sio mchezo bwana. Watu kutoka TikTok mbalimbali, naomba nione komenti zenu kwa kupitia Dosa, tutaisoma hapa hapa live na itaonekana kwa kupitia Sony pamoja na Bipo TV. Kwa unaweza ukauliza swali lako lolote, tunaendelea na interview. Bwana Dosa, tuhamie katika upande wa Yanga sasa, ambao kuna tetesi kubwa zaidi kuhusu kocha mpya anaokuja. Kocha hajajulikana, eza akawa Mokwena yule kocha wa zamani na mkufunzi wa Wydad kwa muda mfupi na Mamelodi Sundowns. Je, hizi taarifa zina ukweli gani kuhusu hichi kitu?
Kocha anaofaa Yanga kwa hivi sasa ni Fadlu Davids. Moja kocha bora sana. Moja ya kocha bora. Kocha mwenye mbinu.
Ndio.
Kocha mwenye kuhitaji wachezaji bora kama waliokuwa Yanga. Umenitajia Mokwena.
Ndio.
Mokwena inawezekana nyinyi mkamuona bora kwa sababu alitengenezewa maisha na Pitso Mosimane.
Ndio.
Ubora wa kocha ni kutoka timu moja kwenda nyingine, kwenda kuonyesha kitu ulichokuwa nacho. Antajie Mokwena alipofika Wydad Casablanca.
Hajawika kaka. Pagumu.
Eh?
Pagumu kaka.
Kwa sababu Mokwena ni Mokwena alitembelea upepo wa nani? Wa Pitso Mosimane. Kwa hiyo Mokwena kuja kumleta Yanga ni sawa sawa umeriski maisha. Tunahitaji kocha ambaye anawakuta wachezaji alafu anawatengeneza wachezaji kwa bora zaidi alivyowakuta.
Kwa hiyo kocha Mokwena sio bora.
Kwangu mimi.
Sio bora.
Kwangu mimi.
Okay.
Kwangu mimi.
Kocha sio bora.
Kwangu mimi.
Kwako wewe.
Kwangu mimi.
Kocha sio bora. Mokwena.
Kwangu mimi.
Si ndio kwako wewe?
Nimekupa mfano huo. Kocha huo alifukuzwa na Mamelodi baada ya kuwa nani project ya Mosimane imekwisha. Kocha huo akaenda Wydad, si ndio? Lakini Wydad akashindwa, plani A tu kwake imeshindwa.
Okay.
Wydad wakafanyaje? Wakachana naye.
Wakamchomoa.
Kocha huo anakuja kuhusishwa kwenye ligi yetu, ligi ambayo ina mizengwe.
Ushindi mpaka nje kieleweke.
Sio mchezo she. Tunataka kwenda kucheza CAF Champions League. Tuna wachezaji bora, tunahitaji kocha bora.
Ndio.
Kocha bora tutampataje? Kocha bora tutampata, lakini sio nani? Sio Ronald Mokwena. Kwangu mimi.
Kwa kweli sio bora.
Yaani mimi ukinipa kati ya Fadlu Davids na Ronald Mokwena, mimi namwambia Fadlu Davids ni kocha bora kuliko Mokwena.
Unasema ukipewa Fadlu Davids pamoja na Mokwena?
Mimi namchagua Fadlu Davids kuliko Mokwena.
Okay.
Brother, Fadlu Davids kaja kuikuta Simba ina wachezaji 15. Fadlu Davids kaja sajili mchezaji mmoja mpya dirisha dogo.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri. Akaja siku mbele akaongezewa Elia Mpanzu kwa sababu yeye usajili aliowasajili Fadlu Davids ni Ateba na nani? Na Elia Mpanzu. Angalia walivyokuja kuitengeneza Simba. Angalia walivyokuja kuibadilisha Simba, si ndio? Sijui umeelewa vizuri Bipo.
Ndio.
Lazima unielewe, ukimtaja kocha taja na statistics zake.
Kweli kabisa.
Taja na achievement zake.
Wapi ukweli Dosa?
Ukiniambia Mokwena niambie achievement yake ni ipi, ukiondoa ile project ya Pitso Mosimane.
Ndio.
Lakini nenda kamwangalie Fadlu Davids finali ya Afrika. Kaja kutema bungo NBC dakika za jioni. Dakika za jioni tena kaja kutema bungo kwenye dabi. Na kama unavyojua always ya dabi inakuwa ina mambo yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kati ya Rol Mokwena na Fadlu Davids, nawaambia bora wamchukue Fadlu Davids kuliko Rol Mokwena. Ni kocha ambaye ana pasi nyingi alafu timu haikimbii. Ukiwa muumini wa pasi nyingi kwenye ligi yetu na ligi ya sasa hivi, wewe utaishia kuposesi mpira, mwisho wa siku upate matokeo chanya.
Okay.
Ndio maana nakwambia tena. Nakwambia tena. Tunahitaji kocha mwenye mbinu zaidi ya Rol Mokwena.
Okay. Kwa Simba sasa hivi wanabidi wabadilike. Yanga
Simba wanachotakiwa wao ni kutafuta wachezaji ambao wako quality hali ya juu.
Okay. Kocha wanaye.
Kocha eneo la kocha Simba hana shida.
Wako vizuri.
Hana shida. Ametoa Simba kwenye mavumbi, ameipeleka kwenye barabara ya lami.
Okay.
Finali ya CAF Confederation hiyo.
Okay. Sawa.
Au unaweza kusema finali ya Afrika.
Sawa sawa.
Naona mambo yapo mengi zaidi, lakini tusome komenti moja hivi ya shabiki wako hapa. Ngoja tuangalie tuisome vizuri.
Anasemaje?
Bwana nitamsoma huyo kwa jina. Komenti yake iko juu huyo.
Sio mchezo.
Anaitwa Mo 123 anasema, Dosa, unaonaje viongozi wa Yanga na unaona kama hawajielewi au vipi?
Kwenye lipi sasa?
Anasema Dosa, unaonaje viongozi wa Yanga, unaona kama hawajielewi au vipi?
Viongozi wa Yanga hawajatangaza kocha. Wewe umeniuliza kuhusiana na Mokwena na nani na Fadlu, nikakwambia mimi kwa mtazamo wangu naondoka na nani na Fadlu.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Huyo mdau inawezekana hajaelewa vizuri wakati sisi tunaanza kuzungumza. Nikasema Mokwena ametembelea project ya Pitso Mosimane.
Okay.
Na ndio maana baada ya project ile kuisha, Wydad nani Mamelodi ikashindwa kuna nini kusurvive, si ndio?
Okay.
Akahamia wapi? Wydad. Wydad pia pakamshinda. Lakini nikakwambia mwalimu wa Simba alivyokuja, amekuta Simba ina wachezaji zaidi ya 30, 18 wapya. Kaipeleka wapi Simba? Si ndio nilivyosema? Nikakujibu Simba msimu uliopita kwenye fainali ya Afrika akacheza fainali. Sasa wewe unakuambia viongozi unawaonaje? Huwa ana akili kweli?
Hebu lirekebishe swali lako vizuri. Bado tuko live kwa kupitia Bipo TV pamoja na Sony. Hali ya hewa inabadilika kidogo, inakuwa kama ya mvua. Tupo tunaweka mitambo sawa hapa. Bwana, tupo na Dosa mwananchi. Piga piga naye story kidogo.